Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Hiyo timu mbovu nabeba makombe mawili. Timu imebeba makombe mawili bwana. Alafu useme timu mbovu. Sio timu mbovu. Waangalia hapa kuna mahala KMC walichukua maamuzi wakamtoa yule afisa habari wao msemaji alikuwa wakaona huyu mbona kama anatufailisha. Sasa hao wenzangu hao sijui wamebebeshwa nini kichwani. Kwanza msemaji kageuka kuwa kama comedian ya sports.
Comedian wa sport.
Kawa comedian wa sports. Mimi nashangaa yule anatakiwa aende pale kwenye stand up comedy, akasimame pale na kina Shafii, kina Koi Mzungu, akasimame nao.
Kina Ndaro.
Tena anaweza, mimi nakwambia tena kina Ndaro yule we atawakalisha wengi. Sema wewe wacha bwana. Sisi Sport Club tumebeba makombe mawili. Unaona? Kwa mimi na imani yule akienda akisimama kwa stand up comedy, atawakimbiza sana kuliko huku anakong'ang'ania. Ana force kuleta kipaji ambacho hakitakiwi kusimama pale kwenye ile nafasi aliyosimama. Yeye ni afisa wa habari. Afisa wa habari unahama kwenye kitengo chako, unakuja kwenye kitengo. Yani ule ni ubakaji niseme.
Si namna yake ya kuongea lakini.
Nasemaje ule ni ubakaji? Na kazia nasema ule ni ubakaji. Yani anaenda kubaka kwenye nafasi ya nani? Mashabiki. Anabaka ile nafasi ya mashabiki. Sasa kama yeye akifanya vile uchale uchale, haya kina Agisimba mpaka wanawafungia, sijui kina Mohamed nani wanawafungia, sijui kina Pasimilioni wataongea nini? Wafanye nini? Sawa, wewe kila kitu nitakufanya wewe. Haya, kuna kina nani au sijui kina wanajiita KMZ Wanda, sijui kuna Pasimilioni, sijui kuna Mzalamo, kuna sijui nani. Alafu wale ambao unakuta wanasema wakionekana wanataka wanashine kwenye nafasi zao za kishabiki, wanawafungia. Sasa unapowafungia ina maana unawabana. Ukishawabana wao kwenye nafasi yao ile ambayo itakuwa wao ndio wajifanye uchale uchale nini. Sasa ndio hayo, wewe unatoka kwenye nafasi yako unakuja kwenye nafasi ya mashabiki, unatubana sisi. Kila mtu asimamie nafasi yake. Na ndio maana nimeshawaambiaga kigelegele kama kigelegele, mimi ni shabiki, mimi sio mchambuzi wa soka tu. Pale Central Pass sijui simultaneous question pale zingepigwa sijui sere. Hayo yote tunawaachia kina Alimayai, sijui kina Maulidi Kitenge, sijui kina nani hao, kina Yusufu Mkule. Hao ndio, hiyo ndo kazi kina Edu Kumwembe, hizo ndo kazi zao. Wafafanue sasa pale cheche. Lakini ukija kwangu mimi shabiki, mimi ni oya oya, uchale uchale, shangilia. Ndio maana mimi tunapopataga matokeo mazuri huwa nashangilia mpaka na sauti inakata kabisa. Unaona?
Okay, kwa kinachoendelea sasa hivi Simba, unawashauri nini?
Ushauri wangu kila mtu asimamie katika majukumu yake.
Sawa.
Akisimama katika nafasi yake, mambo yao yatanyoka.
Sawa.
Lakini kama ndio wataendelea, klabu kama taasisi kubwa inachukuliwa eti maamuzi kwenye Instagram. Mimi nachukua simu yangu naingia Instagram. Leo sasa nimeamua kuchagua mashabiki bora wa msimu fulani fulani fulani. Wewe taasisi unaiongoza kupitia mitandao ya kijamii kweli? Hata magrupu ya WhatsApp wao wanapanga mipango yao, wanakutana sehemu, wanaweka sherehe, wanakaa kikao cha kutilia mkazo juu ya yale maamuzi.
Lakini zile zinaitwa public announcement, anataka watu wote wajue.
Publica. Kuna watu tunatumia kitochi, sio kila mtu eti anatumia smartphone. Kuna watu wanatumia vitochi. Inatakiwa apewe taarifa, siku fulani tuna mkutano, tukutane sehemu fulani. Hata mimi ambaye natumia kitochi, kisimu changu cha kitochi nishapata taarifa siku fulani tunakutana pale, ndio tunaanza sasa kuchagua bwana fulani fulani, mimi nitakaa hapa hapa, wewe utakaa hivyo. Hiyo ni taasisi. Taasisi unaiongeza. Haya, walivyofanya vile bwana mkubwa. Haya, kakurupuka naye bwana msemaji. Bwana msemaji naye kaingia Instagram. Haya, kila mwana Simba nipo hapa kusikiliza maoni yako. Maoni kwenye Instagram. Haya, mimi anayetumia kitochi ambaye hayuko kwenye smartphone hiyo, sijui smartphone, mitandao ya kijamii. Haya, yeye ananufaika vipi na hayo maamuzi unayoyafanya wewe kupitia mitandao ya kijamii?
Hapana, mimi hiyo naikataa. Wasimame, yani waache ujanja ujanja. Kila mtu anapambania nafasi yake pale alipo, anapambana kukuza ukurasa wake wa mitandao ya kijamii, Instagram, sijui Twitter, sijui nini, apate wafuasi wengi kwa ajili ya mambo yake binafsi.
Sawa. Sawa sawa.
Mimi hili naongea ndio ukweli, na siku zote ukisema ukweli unachukiwa, lakini ndio bora mtu anayesema ili kwa ajili ya kukusaidia wewe. Mimi na imani leo Simba wakisikiliza haya maneno ninayoyasema mimi, wakafuata inavyotakiwa kuongoza taasisi kama taasisi, Simba watasimama imara. Hakuna Yanga imara bila Simba imara. Hakuna Simba imara bila Yanga imara. Wasimame vizuri ili tuendelee kuwa washindani na watani wa jadi. Hatuwezi kuwa na mtani wa jadi wewe unaangukia nafasi ya tatu. Ndio nini sasa? Yaani eti mimi eti nikianza kwenye msimamo pale mimi niko juu, Yanga tuko juu. Haya tunaanza kushindana pale sasa, ni eti nakutambia kila nikichungulia chini hivi sikuoni. Nakutana sijui na Azamu eti. Azamu ndo ananiambia ule mtafuta yuko chini huko. Hata lini? Yaani nitakuwa mimi nikipiga jicho hivi.
Nikuone.
Wewe mtani wangu ndio uko hapa, ndio tunapeana maneno. Sasa eti mimi nianze na kwa hivi mnavyokwenda mtakuja muangukie nafasi ya 4, ya 6, ya 7. Mimi nawaambieni hii, mimi nasema kutoka ndani ya moyo.
Okay.
Waongoze, wasimame, kila mmoja asimamie katika nafasi yake kwa taratibu za kuongoza taasisi.
Hongera sana Kigeregere. Achraf Hakimi yuko hapa nchini na ameletwa na rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said. Tunaona anazunguka naye sehemu mbalimbali, anamuonesha Tanzania iko vipi. Ni jambo nzuri sana kwa sababu pia anatangaza nchi yetu kupitia huyo mchezaji mkubwa sana ambaye anacheza ligi kubwa duniani. Vipi tutamuona tarehe 29?
Na uzuri wa sisi kama Young Africans, na samani ndugu mtangazaji, hapo kwenye Yanga rais wetu na sisi wanachama tulikaa pamoja, tukajadili kwa pamoja, tukasema hili neno Dar es Salaam Young Africans, tukaitoa ile Dar es Salaam ikabaki Young Africans, ili kila hata aliyoko Marekani afili yeye ni Yanga, aliyoko sijui wapi afili yeye ni Yanga, sio Dar es Salaam ya wana Dar es Salaam.
Ikabaki Young Africa. Okay, asante sana. Sije kuonekana ya wanadaa tu.
Maana tukishaiweka hii Dar es Salaam, tutaenda Musoma, tutaweka Musoma Young Africa, Tabora Young Africa.
Inaonekana ya watu wa Dar. Musoma Young Africans. Kweli kabisa, kili kubwa.
Kwa hiyo tukaamua tuweke Young Africa, na ndio maana tukija kwenye logo yetu, logo ya Yanga imejieleza kabisa, Young Africa Sports Club.
Ya Afrika. Afrika. Sawa sawa.
Yaani Yanga ya wapi? Afrika. Afrika sehemu gani? Tanzania.
Sawa sawa.
Kiangalia ile logo yetu imejieleza vizuri. Kwa hiyo mimi niseme kwanza Mwenyezi Mungu ambariki sana rais wetu wa klabu yetu ya Young Africa, Engineer Hersi Said, kwa kazi anayoifanya kwa kujitoa niseme, maana anajitoa, anatekeleza majukumu yake mpaka kupitiliza yote kuhakikisha anaipa thamani ya brand ya Young Africans inazidi iendelee ilishajitangaza, lakini iendelee kujitangaza zaidi na zaidi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Zaidi na zaidi. Sawa sawa.
Unaona, ndio maana Yanga hatuishi matukio. Hatuishi matukio, na matukio yetu yanakuwa ni yote ukija ukiangalia ni yenye faida chanya kabisa.
Sawa sawa.
Toka tunaanza usajili, anatoka yeye mwenyewe, wewe mwenyewe ulishuhudia aliwafuata kina Aziz Ki mpaka nyumbani kwenye familia, anaongea yote ile.
Sawa sawa.
Akishaondoka kule, ina maana pale tayari inaendelea kutangazwa nini Yanga.
Sawa sawa.
Amekuja leo unapomzungumzia Hakimi, ni Hakimi ni kwamba ni mchezaji wa kimataifa, ni mchezaji wa nusu fainali ya kombe la dunia, nusu fainali ya kombe la dunia.
Sawa sawa. La dunia.
Kwa hiyo anapokuja hapa kwenye klabu yetu, sasa kaja Tanzania, kwanza anaitangaza nchi yetu, alafu pili anaitangaza klabu yetu.
Sawa.
Aha, Hakimu alikwenda wapi? Alikwenda Tanzania. Tanzania alipokelewa na nani? Aliitwa na nani? Na Engineer Hersi Said. Huyu Hersi Said ni nani? Ni rais wa klabu ya Yanga. Yanga ni nini? Inafuatiliwa. Kwa hiyo tunaendelea kuitangaza klabu yetu na kuipa thamani zaidi. Kwa hiyo mimi kama shabiki kiukweli nimefurahi na ninaendelea kumuombea Kiongozi wetu, kumwombea rais wetu. Unapofanya mazuri ukosi maadui.
Sawa.
Wengine sio kila mtu anapenda unachokifanya, mwingine anataka wewe ushuke ili asimame katika nafasi ile ambayo wewe uliopo. Lakini sisi pamoja na mashabiki wote wapenda soka, haijalishi awe Simba awe Namungo awe sijui Azamu awe wapi, wote tunamwombea heri na baraka tele rais wetu wa Young Africans, aendelee kujaliwa afya na afya ya kimwili, afya ya akili, afya ya kiroho, ili kusudi tuendelee kuenjoy, tuione Yanga hii. Hii Yanga kupitia Engineer Hersi Said na italeta kombe la dunia. Ulimi koma. Yote yanawezekana, lakini unaweza ukashangaa Engineer Hersi huyu hapa kaenda mara hivi wewe hivi kwa kichwa kile cha engineer hivi huone hata na yani hata tukifanya hivi huone hata siku kwamba utamwona kwenye TFF pale kakaa kwenye kiti anaongoza.
Ndio, kweli kabisa. Naona. Namuona kabisa.
Imagine hii ni klabu tutayari kwa muda mchache tayari kashatupeleka viral. Haya ndo aende sasa, ndo aishike sasa madaraka ya TFF pale, labda ndo rais wa TFF.
Wa TFF.
Niambie, unaiona Tanzania wapi?
Mbali sana.
Yanga kupitia mikono yake engineer tumecheza, ambao mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa macho yangu mimi mwenyewe, Yanga inacheza fainali ya kombe la Afrika.
Ndio.
Haijalishi shirikisho, ni kombe la shirikisho, lakini Afrika fainali ugenini, na inacheza na
Tena kukosa kombe kwa kuonewa sana.
kwa kuonewa sana sana.
Figisu nyingi mno.
Inatoka hapo Yanga hii hapa inakwenda bwana, sisi sawa tumeshacheza fainali ya shirikisho, ina maana kwamba huku tuna mudu. Kinachotakiwa, lengo letu sisi sio wa shirikisho, tunatakiwa tupige hatua kwenye klabu bingwa.
La bingwa.
Yanga inatoka pale inakwenda mpaka hatua ya robo finali ya klabu bingwa na inatolewa kwa figisu figisu tena.
Nyingi.
Famasiala nini wewe? Kwa hiyo mimi nikwambie, yani kama kweli mashabiki, haijalishi wewe uwe Simba, uwe Namungo, uwe sijui Singida, nani huyo, ndugu yangu, tunaomba sana dua zenu kwa kushirikiana na sisi mashabiki wa Yanga, tumuombe sana Engineer Hersi ili kusudi siku moja hii ndoto ambayo haya makombe tunakuwa tunaona yanabebwa bebwa tu na wenzetu, siku moja tuyaone katika ardhi yetu ya Tanzania, iwe ni kupitia Young Africans au kupitia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Wajanja wote mjini wana bet na Helabet, na kubwa kuliko, ukijisajili kupitia Helabet unajipatia bonus ya kutosha. Cha msingi tembelea www.helabet.co.tz. Beti kifalme na Helabet.